Fei Toto aachwe. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani, kwa kuwa mdau mkubwa kabisa ambaye unafuatilia taarifa mbalimbali za habari za michezo na burudani. Taarifa kubwa ambayo inaendelea kusumbua mjini ni kuhusiana na suala zima la usajili wa Feisal Salum Fei Toto kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na kutua ndani ya kikosi cha Azam FC, taarifa ambazo kwa mara ya kwanza zilitolewa kuanzia siku ya Ijumaa iliyopita. Sasa nguli wa muziki ama mdau mkubwa wa michezo pia hapa nchini, miongoni mwa wasanii ambao wanaheshimika sana, Fid Q Farid Kubanda ni miongoni mwa watu ambao wametoa mawazo yao kuhusiana na sakata la Feisal Salum Fei Toto. Sasa kabla ya kukwambia kile ambacho amekizungumza Fid Q, ni kukumbushe tu ya kwamba Jumaa iliyopita Feisal Salum Fei Toto kwa kushirikiana na uongozi ambao unamsimamia warejesha kiasi cha shilingi milioni 112 katika akaunti ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na kurejesha mshahara wa miezi mitatu kama sehemu ya namna ya kuvunja mkataba wao kadiri ya kipengele cha mkataba kinavyoeleza ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, huku ikielezwa kwa ukaribu kwamba tayari Azam FC walikuwa wamekwisha kufikia makubaliano na nyota huyo, wakiweka mezani shilingi milioni 16 kwa ajili ya kumshusha katika viunga vya Chamazi, Dar es Salaam. Sasa kufuatia tukio hilo, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umekuwa ukifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha Feisal Salum Fei Toto anarejea ndani ya kikosi chao na kuendelea na maisha mengine ikiwemo kumfanyia maboresho ya mkataba wake wa sasa. Sasa taarifa za hivi karibuni ni kwamba Feisal huenda amekubaliana na kile ambacho na ushawishi ambao umetoka kwa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na huenda akarejea ndani ya kikosi hiko, lakini bado ameonekana kuweka ngumu licha ya nguvu kubwa kutumika wakiwemo viongozi wa serikali kuzungumza naye. Sasa katika hili, Fid Q Farid Kubanda, nguli wa muziki wa hip hop, muziki wa kufokafoka hapa nchini, yeye alikuwa na maoni yake ambapo kupitia posti ya Shaffih Dauda ambayo ilikuwa posti ambayo imepostiwa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ya akaunti ya Instagram ya Shaffih Dauda kuhusiana na Fei Toto kwenda Azam, Fid Q aliweka maoni yake ama comment ambapo aliandika, ninafikiri sio busara kumfanyia tabiri kama hizi, hususan kwenye mchongo wenye ofa nzuri kama ile.
Hey, Assalamu alaikum. Ramadan Kareem, everyone. This is me, Vision Implementer, the Top of Rap Select. And next to me, there is, hey, Shisa, come on.
Mimi ninashauri Feisal aachwe kiroho safi, aende Azam akafanye yake ili apate kujitengenezea maisha mazuri. Penye riziki huwa hapakosi fitna. Kombe la dunia limeisha wiki tatu zilizopita, lakini hadi leo bado kuna mashabiki wa Ronaldo wanatupa vijembe kwa Lionel Messi. Ninawaomba ndugu zangu, tukiepuke hicho kikombe ili tusiwe sehemu ya wafitini. Ndiyo maoni yake Farid Kubanda Fid Q, yeye akishauri Feisal Salum Fei Toto aachwe akatafute maisha yake ndani ya klabu ya soka ya Azam. Una maoni gani kuhusiana na hili? Unaweza kutuandikia kupitia comments hapo chini. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakujia, lakini pia endelea kushare na kulike contents mbalimbali.